Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. It's Friday night live.
Yeah, oh yeah.
Yeah, yani tumekuja gundua bwana, weekend watu wanatoka kama kawaida, sehemu za starehe zinajaa kama kawaida.
Ah, maisha yanaendelea.
Yeah, watu wengine wanasema impact haina impact. Wewe achana na mambo kujitetea, ina impact wapi bwana wewe? Oya, sisi tunahakikisha kwamba wewe unapata vibe na mzuka kuweza kutoka kwenda have a good time with friends right now, kwa sababu pick out your outfit kama tulivyokuambia, look fine, look nice.
Ndio.
We got Gigy Money in the building.
Always. No.
Yeah.
Eh, bwana, hivi unafuatilia mpira kidogo?
I'm dating a footballer, yeah.
Which hivi yule baby wako anaitwa nani?
Na wewe.
John Mano.
Anachezea timu gani? Mimi I do not see.
Alikuwa anachezea Al Hilal, sasa hivi anachezea Libya, inaitwa Al Hilal, sijui mambo ya Kiarabu hayo.
Ni ndo juzi nilikuona ulikwenda kule.
Yeah, nilikuwa Libya, yeah.
Amekaa sana kule kidogo kama mwezi hivi.
Umeenda umekaa huko.
Yeah, nimekaa mwezi na siku 3 sijui.
Oya, pamekupenda ujue kule.
Dollars, unajua dollars zinampenda kila mtu. Yeah.
Hivi kwa mfano boyfriend wako yupo, yeye ni footballer, si mko kwenye mahusiano bado fresh?
Lazima wewe ungekuwa mimi ungeniacha.
Hivi anaposikia sikia kwa mfano unahusishwa na watu wengine nini?
Yeah, kwa sababu hata nikwambia kwenye
Haimuumi.
Watu wengine vipi anahusishwa na Pacome sijui nini, sina
mahusiano pia.
Eh.
point watu.
Okay.
Asante kwa kunirahisishia.
Okay, mimi nime unfriend Pacome, nilikuwa na boyfriend wangu. He's the one who unfriend Pacome and blocked him because he was doing too much. Kwa maneno unayosikia mtandaoni yako opposite yako anavyosikika.
Oh yeah.
Yeye ndo ana, mimi ni mwamba lazima usande by the way.
Ah, okay.
So boyfriend wangu akaniambia hataki nihusiane na huyu. Oh, I see you Johnny. And kwa hiyo vitu vilikuwa tu ni vingi kwa muda ule. Lakini back to the point, na date na footballer yuko Libya anaitwa John Mano, huyu Pacome. Hawa ni watu wa past continuous tense, zipogi ndugu yangu.
Oh yeah.
Unajua kuna bebe, kuna boyfriend, afu kuna mboga, afu kuna kupita tu.
Hivi ukikutana naye sehemu za sera kwa juzi weekend iliyopita ile.
Nilimuona hapo kataka kumfuata, nikamwambia nimeshalewa.
Uh-huh.
Wewe Pacome sio pazuazoa na zoazoa, kila mtu afikiria mtu anazolewa. Wengine sio takataka. Unaniunganisha kwenye matukio ambayo maybe it was a maybe makubaliano au ilikuwa ni like kuwaka tu, mtu aliwaka na mimi kwa muda ule au niliwaka naye, but it wasn't love. It's not a love.
Oh yeah.
Watu wanashindwa kuelewa mapenzi na mambo ya kimjini mjini.
Ako ile yenyewe ilitokea tu ile ya juu kwa juu nini?
Ile ilitokea tu.
Aya, ananielewa. Look at me, look at me you. It's Friday night.
Oh yeah.
Yani look at me wewe kama mwanaume.
Ah, mashallah.
So it's like I'm not ugly na I'm not easy.
Mashallah. Ah, mashallah.
So mimi naweza nikamwipia, niliamua. Wewe jua mimi nikitaka kuwa na mtu nimeamua mimi kuwa naye, yeye sio ameamua kuwa na mimi. Na nikimwacha namwacha mimi.
Kwa hiyo ila baadaye ile wewe ndo ukamtosa au yeye ndo alikutosa?
Mimi nilivyojua kuna watoto wadogo wadogo hapo hapo kati, so I was like, you know me, I'm a girl girls, mademu wote wananikubali, nikaachana naye.
Ngoja. Today ni open black and white.
Ndio TY.
Watoto wadogo dogo kina nani?
Watu kama Karen Simba ananifuata, ananiambia Gigy, nimeona message zako kwa Pacome, wewe sio sikukulaumu, I can laumu this other girl, this local one.
Which one tena?
Ananuka ubongo wigi 11%. Sipendi kuweka majina yatu kwa sababu kuna mahakama, kuna masheria siku hizi, I don't like it.
Amna, sisi ni hii
Eh, hii mahakama kwa burudani.
Nyinyi mshaelewa, I don't really talk about this low budget girls.
mahakama ya burudani. Wewe umehisi nani?
Atakuwa naye tu.
Na official.
Yaani mtu ambaye anajisifia tajiri, wa tajiri tunakaa nao, ni mtaji hata Lugembe basi kama kuna tajiri.
Eh.
Sasa hao ndio ukiwataja tutafungwa.
Ah, sasa hii.
Hao ndo matajiri sasa.
Au tuwache. Tutaje hawa chini chini hapa.
So I don't really talk about this low budget girls. I'm like, nikisikia mtu anaongelea kujipandisha kwa kunishusha mimi, that's kwanza it's fault. Pili, you have to do your own. Mimi nimejifanyisha mambo my own nikawa juu. So do your own to be there. Don't talk about me so you can look nice, you can look better, you can look pretty. Mtu mzuri ajisemi babu. Tunaona wanaume wenyewe ndio maana unaona kama kila unapoingia nipo, kila nikiingia nipo. Mimi nyi wanangu, nataka niwachope moja.
Si wanao.
Wewe nipe simu.
Sisi wanao.
Aha.
Na hii unaisoma iende mtandaoni, wewe unaisoma afu unasoma jina ni nani and this is true.
Yeah.
Alafu niambie, I'm pretty, your exes, your boyfriend, they are all over me.
Ah, okay.
And I'm like, mimi sio mtu ambaye wa kublog, I just like to prove things, eh.
Ndivyo. Aha.
Huyu ndo mtu ambaye alishamstressisha sana huyu dada.
Of course.
But you can see the message. Mimi I'm always humble. I don't really chase the other people boyfriends. Unanielewa? Kila nikikuwaza kuwa kuna kitu najiuliza kuhusu kiukweli.
You're always this sweet.
Are you always this sweet? Hakuna kitu na react. Yani I'm like,
Huyo ni kwenye hii tunayoongelea jambo lingine.
Hii huyu Moni.
huyu ni ex wa
Eh?
Moni.
Maoni Central Zone.
huyo, which is kama ex wako mwenyewe anaelewa mimi ni mtu aina gani, and they know I'm sweet and I react always on my purpose and good.
Ambaye okay. Oh, yeah.
So you need to learn better, kwa sababu kuna mtu ambaye anabidi kuongelea vizuri kama ex wako, ndo anajua ulikotoka, anajua ni nani.
Of course.
Because this improvement naweza tuzifanya za blind, but I know her better, she knows me better, and I respect the fact is she's doing her life.
Ila don't involve me on your life kwa sababu itakucost. Mimi mdomo wangu haunaga underwear. I'm telling you. Yeah. So msichana akiona mtu nimemheshimu, angejiheshimu. Nimeamua kufocus na maisha yangu na mziki wangu for now, and I have a kid. At least tungekuwa tunaweza kushindana kwenye hata nepi, kwenye kununua hizi some equipment. Unajua mimi na majukumu makubwa tu na ada, I pay rent, I pay ada, and I still don't have a business.
Ada nini?
Imagine wewe mwenyewe unaweza kusema hata hana biashara, lakini you know what is my business? I make sure Myra hawezi kusuffocate kama ninavyosuffocate mimi na nyinyi tunapopiga kelele. I want her to be better.
Of course.
So like wangeangalia na watu wanaoshindana nao. I'm not Gen Z as Gen Z. I'm a military, yani millennium to the Gen Z to the kitu kikubwa.
Sana, yani wewe methali iliyokubali.
Yani mimi ni mwanajeshi kabisa. So I'm like
Wewe ni millennial.
yani ni milioni milioni. So it's like these kids have to check who to compete with. Kwa sababu kuna muda mtu kama mimi unanitia hasira hata ya kufanya kazi, siwezi kujibu na kuonea huruma.
Nah, yeah.
Life need to balance. Maisha yanakuwa magumu sana, wasichana bidi wasapotiane. Unavyoonyesha hate only, you don't have love. Kwa hiyo yani unajua mabaya ya Gigy, but you don't know one thing about me. So unajua huyu ni ana personal.
Tuachane na huyo, tuje kwa boyfriend wako. You think yeye hajawa approach hawa wasichana wengine?
Oh. Hakuna mwanaume mimi nitakuja nitakasimama kama Faima nitamtetea. Ever.
Kama Faima.
Hapana. Yaani simama hapa kama Faima kidete tilai wangu. Oh, no, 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 no. A man will approach you, will do you, atakunini, atamaliza, atarudi, atasema baby I'm sorry. Those are men, and men are weak. Wanaume ni watoto wetu, they are weak. If you love your man, usiseme eti kachiti, kani cheat, that's why I'm like this. No, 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 men are weak. Yaani mimi naweza kumkataa mwanaume ila mwanaume hawezi kunikataa mimi. Sijui unanielewa?
Kwa nini mwanaume hawezi kukataa?
Kwa sababu sisi ni wanawake, nina mitego, nina vionjo, nina heka heka, nina vitu vikolelelele, nina utamu pia na nina uzuri.
Yeah, kwamba na utamu.
Kwa hiyo ninaweza nikalia, mimi nikilia au nikakunyia mwanaume kwa kawaida, let's say I want you Tony like TY, nakuja utanikataa na mimi na mahusiano yangu.
Yeah.
Nitaanza kulia, no, napenda yeye, missing.
Nini?
Unajua mnaanza kuona huruma.
Nitakupa tu ile.
Ya utanipa tu for one night stand. So yeah, wanaume nyinyi ni watu ambao tunawaweza.
I like the way you raised that point. So how does, yani ikoje hii wewe kudate footballer, is it easy? Maana umesha date na watu tofauti na footballers. Is it easy?
He give me a lot of things. He give me money. He give me care. He give me attention I want from a man. And he give me time. I don't really like kibambati. Kibambati things are not for me.
Hapa na hapa ile yani kwamba muda wote.
Ah, no, no, nimepita huko. Kibambati things, yuko huko Libya, niko Tanzania.
Bapa tu bapa.
Nimemiss tu matiketi na kuletea mzigo, deliver report back to home. Yeah.
Safi sana. Bwana tuko na Jonijo in the building.
Oh yeah.
Johnny Joe.
Mpe Jonijo mic bwana. Jonijo, mambo vipi?
Anaitwa Haito Moni.
Ai.
Hi, Tony. Tony, hi.
Sepo save the building.
Bwana mkubwa wa kazi.
Niko na mashabiki zangu hapa.
Ah.
Kweli, wewe tajiri yetu pia.
Bwana.
Yaani unajua hapa mimi najisahau na kama tuko kule.
Kama tuko mjini Elemwa, hamna hapa hapa.
Hey! Oh, chungulia mbona bango litoki?
Comment, hamna bado. Tuko soba.
Jonijo, mambo vipi?
Bwana shwari shwari.
Mama, watu waone
Bwana, karibu sana ndani ya Friday Night Live.
Asante asante.
kodi bro.
Simama hapo karibu na Gigy hapo.
Joko hapa, meneja.
Mimi nina maswali mengi sana kwako leo.
Oh yeah. Huyu hapa leo bwana, hata bwana tunamuulizia bwana aje, huyu hapa mkubwa wa kazi Jonijo.
Bwana Jonijo inabidi aje na nini?
Na si unajua tupo kwenye mjengo hapa FNL nini?
Watu tatizo lake moja wagatagi watu ndio hilo lalamika.
Si nini?
Hautagi watu.
Bwana
Anamtagi Gigy tu.
Ah.
Jonijo, wewe unaenda kama nani kwa Gigy? Question number.
Bwana, cha kwanza mimi naenda kwanza kama best friend, rafiki kabisa wa karibu kwenye shida na raha, in 1 2. Tuna solve, tunapambana.
Yeah.
Yeye ananisaidia kwenye feedback za biashara and so forth, na yeye pia tunaenda tunasaidiana kwenye moja na mbili, kwa sababu changamoto zipo nyingi sana katika maisha. Unaelewa, mambo ni mengi, you need to brand yourself also, me I need to brand myself. So ninapokuwa na mtu kama Gigy inakuwa ni unyama mwingi sana yani.
Easy.
Hivi kitu gani ambacho cha Gigy ukipendi hujawahi kumwambia hivi?
Unajua ni ngoja ngombe kitu.
Tafuta huyu, unachokitafuta wewe.
Hilo swali zuri sana.
Ah, kuna mambo kuna naibu lakini ngoja leo
No, John,
Yaani bora
kwa sababu huyu
hatutogombana, ongea.
umwambie.
anamtakia sana heri Gigy.
Okay. Mimi nitakisema na mbele yake na always namwambiaga.
Ngoja. Oe.
Sipendi akiingia live. That the things mimi napenda asikifanye always.
Asiingie
That's fine.
Yeah.
live. Live ile ya kushambulia au live yoyote tu.
Always napenda akiingia live awe kwenye positive ways. Akiwa negative mimi najisikia vibaya.
Oh yeah.
Yeah.
Umesikia?
Wananichokoza lakini.
Naam, urafiki wako wewe na Gigy ulitokana na nini? Yeah, maana unajua kuna sehemu unaweza kumkuta Gigy lakini akamrepresent Jonijo na hayupo.
Oh yeah.
Kuna sehemu unaweza kumkuta Jonijo akamrepresent Gigy na hayupo.
Ukamwona Gigy kama huyu hapa hivi.
Unasema bondia amekuwaje hawa?
Unajua mimi na Gigi tumetoka mbali, tukiachana na kujuana katika industry ya music au kujuana kwenye industry za biashara, lakini mimi na Gigi namjua tukiwa tuko Kurasini, mimi nilikuwa nasoma uhasibu pale.
Oh, yeah.
Wanaojua historia ya Gigi na mimi na yeye tunajuana back in the days. Gigi always tulikuwa sisi tunamuadmire. Yaani sisi tunakaa ghetto pale, nilikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Jimmy. So unajua ile mnakaa hostel. Kwa hiyo Gigi ametoka club.
Nataka kuambia watu mimi nimeanza machopele shule.
Subiri wewe, subiri. Subiri, tulia.
Mimi nilikuwa nipo chuo, unajua chuo sio shule. Chuo ni juzi tu, TIA pale, yeye anakaa Kurasini.
Ndio, ila mimi nilikuwa ndo nimemaliza form 4, John.
Jonija anatuhadithia story.
Ah, ndio mama form 4.
Anarudi kutoka club.
Ehe. Enzi hizo hata Tony yeye alikuwa mara nyingi kwa samaki samaki pale. Kama unajua samaki samaki ya posta ile.
Sasa katika hizo
Na
Sio
story,
those days.
mbaya.
nilikuona unamshusha pale.
Ah, ni zamani sana back in the days
Yeah, I remember, yeah.
Tunakumbushia.
Tony ndo enzi hizo ana cruise pale na vijana wenzake pale, unakumbuka ile njia lazima wafanye sana zile cruise zile.
Unajua 5 select ya muda huo wewe.
Eh bwana, so poa, unajua enzi hizo. Mtu anayekumbuka samaki samaki ya ambayo ilikuwa
Sana. Sawa kile.
Posta.
Posta, yeah.
posta pale sasa hivi karibia na TRA ile ilikuwa ni
Sumbua.
Yes.
balaa. Kwa hiyo ndo those days tulikuwa tunajuana, unamwadmire Gigi mwanangu anapoa.
Alikuwa na nyama hivi kipindi hicho.
Gigi Mnyamwezi kitambo. Yaani kama ni Unyamwezi Tony, you understand it?
Mashallah.
I get it, yeah.
Since way back. You understand?
Since way back.
Kwa ule unyama hadi leo hii ana sustain, anapambana, ujue kabisa anataka kupa support yake. Ni vile sasa hivi tuko kibongo bongo, tuko Tanzania. People they don't give appreciate.
Kweli.
Lakini ingekuwa ni Marekani huko sasa ni billionaire.
Oh, amen, Johnny.
Ziolo, yani ni bilionea, tunaongea mambo mengine, lakini kibongo bongo, yani unakuwa umaskini mwingi, njaa nyingi, yani watu wanataka
Yes, people want to see you down all the time.
Chuki nyingi.
kushusha chini, chuki nyingi, lakini people they do great job, bro.
Ni kweli.
Oh yeah.
Kama sasa hivi Gigi anategemea kufanya project zake kama tatu ambazo ni hit song. Kwa people they have to support Gigi ili mradi tufike kwenye levels ambayo naye anaweza kawainua wasanii wengine, tukapata
Oh yeah.
Oh.
madiamond watatu wanne, anaweza kupatikana mwanamke huyu hapa kawezesha Gigy Money wengine.
Ndio.
Kwani always tuangalie negatives?
Hapo hapo.
Hapo hapo eh.
Wewe unatoka sana na Gigi Batani. Gigi amekuwa ni mtu ambaye hamna mtu yani dakika mbili mbele bouncer anateseka sana.
Leo. Tony, nataka kutoa siri za kambi.
Bouncer anateseka sana. Na kuna mtu anamuonaga huruma mwanetu.
Aha.
Gigi, yani moto unawaka muda wote. How do you control your energy, bro? With
Nitakwambia kitu kimoja Tony. Unajua she is a star. Ni sawa sawa wewe leo hii umuone Jay-Z au Beyonce, how do you do? You go there, you need a snap, you need a picture, you need to snap. They do the same to Gigi.
Autograph, yes.
They do the same to Gigi. Gigi amechiza kwenye meza, anakuja mtu ovyo ovyo, anataka mine drink yake, anataka sijui sometimes anafanyaga fair, anakubali saa nyingine picha, lakini sasa mtu anakuwa yuko too much. Mpaka anaambia Johnny Joe, this do no.
Na kuna muda siku hazifanani jamani na madeni yangu ya benki.
Exactly. Kwa hiyo ile pale ukija kuchunguza Gigi hana ubaya, ila watu wanaokuja mbele yake kila mmoja anataka apate attention kupitia yeye.
Yeah.
That is not the right time. That's why nyingine naambia Gigi, "Ah, this week chill. Club tunakuwa tunatengeneza so pale kwa club mnakuwa mmelewa.
Siende.
Kuna mtu mwingine amelewa kwa anataka kuonyesha feelings zake zote. Kwa hiyo wewe saa nyingine haupo kwenye hiyo moods.
Hiyo muda.
Kwa hiyo mtu anaweza kumuona mgomvi au kwa nini amenipangusa kwenye meza? No, kwa sababu she's a star. She has to maintain it.
Umeafind mwana kwa geti.
Nawapangusa watu yani
Yeah.
Napa.
kwenye meza.
Kwa hiyo ndo maana kila siku unajua Tony nini?
Wewe yako anakaga nani zaidi yako?
Ndio maana mimi naweza kuishi na Gigi muda mrefu kwa sababu naona vitu vingi yeye anafanyiwa, si anawafanyia watu.
Of
Ah.
Yeye hana shida.
course, yeah.
Ila sasa na wewe ukitaka hizo shobo atakupa mara 10 yake. Hawezi kuvumilia. She's a Gemini. Hawezi. Kama watu wanaojua waliozaliwa kwenye tarehe yake na nyota yake. She's a Gemini.
Mambo Gemini.
Hawezi kuvumilia, atakupa makavu live, that's the real.
Tony pia ni Gemini jamani. Kwa hiyo
Kuliweka hapa ni ngumu sana.
Yeah, hawezi.
ni ngumu sana.
That's Gigi.
Never.
Kwa wengine watamwona hafai, mbona yeye Tony na Gigi kitambo mna
Black and white. Of course.
Na tuye kugombana.
no, he's a friend, hana shida. Kwa sababu una limit to your own shit, unaona ah, ni Gigi, yeah.
Mimi Gigi is a very good friend of mine.
Kuna muda unampa mipaka kidogo.
Sasa wengine wanataka hiyo full attention, wanataka
Ah, okay.
True that.
wanaona ah, that's not real.
Bwana, kupitia YouTube EastAfricaTV hapa kuna mtu anaitwa Sebastian Done ameuliza Gigi ana tattoo ngapi?
Oh my God, haraka haraka almost 11 or 12.
Yeah.
11 au 12.
Yeah, 12 I think.
Kuna unaoijutia?
Hakuna hata moja baby. Najutiaje mtu una kabisa unapinda mgongo unabana meno na peni.
Ah, labda kuna jina ulichora kwa na bwana mbona kapeperuka.
No, even this week I want to do biggest tattoo, like I want to trend for that That's a nice, that's a memory. Yaani unajutaje kitu umefanya? Those are my memories, those are gig, those are my wote wote waliokupo nao.
Ushawahi kumchola mpenzi wako jina nini?
Sema ninavyochapaga mafuvu na vipepeo baada ya penzi.
Ushawahi
Chapwa butterfly mmoja pale utaamini anapepea yeye, mimi huyo.
Suda. Bwana, nikukumbushe tu kwamba mchongo mzima bado unaendelea. Ni swala zima la Pambana Upate. Yaani Pambana Upate ni campaign ambayo inamsaidia mjasiriamali yule mdogo mdogo.
Mdogo.
Sasa kama wewe kuna rafiki yako au ndugu yako ambao unamjua, bwana wewe mwanangu mjasiriamali mdogo mdogo na unapambana vizuri, basi hii ni time ya wewe kuweza kumwasilisha either yeye au wewe kwa kupitia namba zifuatazo: 0787 633 313. Easy as that. Kumbuka unatuma tu maelezo yake, picha, majina yale matatu na nini na vitu kama hivyo. Anayehitajika ni yule mjasiriamali mdogo, cha kwanza kabisa, alafu anayeendesha biashara zake kisasa sana, lakini bila kusahau pia yule ambaye ana biashara zake safi na yeye pia ni msafi, muonekano poa, anayejua kutunza hela kisasa. Achana na yale mambo sijui ucheze nini, sijui tucheze nini, mchezo nini, Yes.
Mambo ya mchezo nini? Ah, hela tunza saving. Kwani mambo acha mambo upatu.
Yes, na yule ambaye ana ndoto kubwa. So fanya hivyo right now. Huu mchongo mzima unaletwa kwenu pamoja na Mwendo Pole Real Estate, bila kusahau Selcom, Pesa, bila kusahau pia Poa Supermarket.
Oh yeah.
Yes, easy as that. Lakini pia nakumbusha kwa wale wanangu wote ambao mnapanga panga vikosi, endeleeni kupanga vikosi vyenu vizuri tu, lakini kwa yule ambaye bado, basi ni time ya wewe kuendelea kupanga kikosi chako ili uweze kujishindia pesa kila mwezi. Kumbuka hii tunaiita EA Radio Fantasy League. Kama ulikuwa una habari, basi habari ndio nakupa sasa hivi kwamba mchongo mzima kuna watu ambao wanaondoka na shilingi ngapi? Na 100,000 moja, lakini wa kwanza mpaka watatu wale, alafu wale waliobaki wanaondoka na 50,000 50,000.
Wa kwanza hadi wa? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Leo unasubiri nini? Jiunge na wale mameneja 15,000 ili na wewe uweze kujishindia zawadi tofauti tofauti kama hizo. Lakini kumbuka inaitwa kwenu na East Africa Radio, Easy is Dead, wakwambia EA Radio Fantasy League 2024 2025, vigezo na masharti kuzingatiwa.
No. Oh yeah. Kuzingatiwa. No.
Easy.
Yeah.
Oya, tunafanya ngoma. Oya, una ngoma yako na TID eh?
Yeah.
Yeah.
Hivi how does kuna mnyama is mnyama, Gigy is Gigy. How was it mpaka ikaja kufanyika ngoma?
TD is my brother, like one of you. You're my brother, he's my friend, he's people who respect and appreciate. Wanaoniamini hata kama wakiwa watano kwenye 100, but still mtu ananiaminia. Alikuja kusikiliza nyimbo nimeimaliza studio, kafika pale. Akaniambia mtoto mdogo, nyimbo ni kubwa hii. Naingiza sauti, nikamwambia sasa itakuwa nyimbo ndefu sana. Akaniambia je, wewe ni Gigy, yani wewe kikubwa. Kisha kwa kwenye chumba pale hakuna mtu anakuchoka. So mimi naambia itakuwa ndefu nini, akaniambia no. Mimi naingiza sauti yangu. Kwa mimi nilikuwa namuona TD ni mtoto, inabidi nikae naye chini nimuombe. It was easy, like easy to the easiest. Akaingiza sauti na nikawa na shoot. Nimemaliza video akanipigia, kumbe kuna demu wake ameniadi Snapchat katika mademu zake. Sasa mbona ni mkigogo hajapoa. Akaniambia napigiwa simu na mboga, naambiwa wewe mtoto mdogo umeshoot nyimbo bila mimi. Kaya akaniambia tena anakuja. So it was like that. I appreciate the way ananikubali, the way. By the way, me I love Gemini's vibe. I'm a Gemini. I always give an F about my fellow Geminis kwa sababu yani ananisupport genuinely na hajui kufake tu.
Yeah. True that.
Yani there's no between.
Easy as that. Basi hii ni time ya wewe kuweza kuicheki ngoma na ladies and gentlemen, fix your eyes on your TV right now. Tukirudi tuna story nyingi sana na Gigy atatuweka sisi wazi.
Asana.